Je, umewahi kujikuta unasema sina muda, sina hela, hakuna anayenisaidia, lakini ukijichunguza ndani kabisa, unajua kabisa hizo ni visingizio tu? Leo tunazungumza kuhusu mstari mwembamba unaowatenganisha wanaofanikiwa na wanaoshindwa. Sikiliza maneno haya ya hekima kutoka kwa gwiji Jim Rohn. Ukitaka kufanya kitu kweli, utapata njia. Usipotaka, utapata kisingizio. Karibu kwenye video hii ambayo itakufungua macho. Tutafichua siri kuu inayotofautisha watu wanaotimiza ndoto zao na wale wanaobaki wakiziota tu. Usikose hata sekunde. Kuelewa ukweli wa ndani. Kila mmoja wetu anazo ndoto, tamaa ambazo zinatuamsha asubuhi, lakini ni wachache sana wanaozigeuza ndoto hizo kuwa ukweli. Kuna sababu moja kubwa. Wengine hutafuta njia, huku wengine wakitafuta visingizio. Hebu fikiria mtu anayetaka kuanzisha biashara. Mtu mmoja anaamua kuanza na 10,000 tu. Mwingine anasema atasubiri mpaka apate milioni 1. Yule wa kwanza anapiga hatua ndogo, anajifunza na anaona matokeo. Yule wa pili anakaa miaka bila kufanya chochote. Hatua ndogo leo ni bora kuliko hatua kubwa kesho ambayo haifiki kamwe. Sababu zinazoleta visingizio. Ni nini hasa kinasababisha kutengeneza visingizio? Hofu, nitashindwa. Woga wa maoni ya watu, watanicheka. Ukosefu wa mpangilio, sijui nianzie wapi. Raha ya muda mfupi, nitaanza kesho. Lakini kumbuka, kesho hazishi kamwe. Fikiria visingizio kama kutu. Kila kisingizio ni tone dogo la kutu linaloanza kuharibu ndoto yako, taratibu lakini kwa uhakika. Kabla hujajua, ndoto nzima imeoza na haifai kitu. Nguvu ya kuamua kutafuta njia. Kuna watu walikataa kabisa kukubali visingizio. Oprah Winfrey alitoka kwenye umaskini, lakini hakuwahi kuruhusu hilo kuwa kisingizio. Elon Musk aliacha comfort zone, akaingia kwenye hatari kubwa, lakini aliendelea kutafuta njia. Sikiliza hili. Njia mara nyingi haionekani yote mwanzoni. Unachohitaji ni kuchukua hatua ya kwanza. Ukishafanya hivyo, hatua inayofuata inaanza kujitokeza. Unataka kujifunza kitu kipya online, lakini huna laptop? Anza na simu yako. Si lazima uwe na vifaa vyote vya gharama kubwa ili uanze. Ni ndoto gani umekuwa ukisukuma mbele kwa sababu ya visingizio? Na je, leo ukiamua kuanza na ulichonacho, ni hatua gani ndogo unaweza kuchukua? Chukua kalamu na karatasi sasa hivi. Andika ndoto yako moja. Chini yake, andika visingizio vyote unavyotoa. Kisha geuza ukurasa. Andika njia na geuza kila kisingizio kuwa suluhisho. Mfano, kisingizio, sina muda. Njia, nitaamka saa 1 mapema. Mifano ya maisha ya kila siku. Mtu anayetaka kupunguza uzito. Kisingizio, sina muda wa gym. Njia, nitatembea kilomita 2 kila siku. Mtu anayetaka kuwekeza. Kisingizio, nina hela ndogo. Njia, nitaanza na akiba kidogo kila siku. Njia ipo kila mara. Tatizo sio ukosefu wa njia, bali ukosefu wa kipaumbele. Kuna hadithi fupi. Watu wawili walipewa shamba lenye mawe. Mmoja alisema hili haliwezi kumea, akaacha. Mwingine alisema nitatoa jiwe moja leo, moja kesho. Baada ya miaka akalima, akaotesa na akaishi kwa matunda yake. Yule wa kwanza alichagua kisingizio, yule wa pili alichagua kutafuta njia. Matokeo yake yanaongea wenyewe. Kumbuka, kama kweli unataka kitu, utatafuta njia. Kama hauna nia, utabaki na visingizio. Swali ni, leo umeamua kuwa nani? Kama umepata mafunzo kwenye video hii, usisahau kulike, kushare na kusubscribe kwa mafunzo mengi zaidi ya kukusaidia kufikia ndoto zako.